Katika makala maalum ya ziara ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Watu wa Cuba Salvador Mesa ambaye alifika hapa nchini hapo jana. Leo makamu wa rais wa Cuba Salvador Mesa amekutana na kufanya mazungumzo na mwenyeji wake makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Na kikubwa hasa walichoweza kujadiliana ni kuendeleza mashirikiano kati ya nchi hizi mbili, ikiwa ni pamoja na kuendelea kushirikiana katika sekta ya kilimo na sekta ya uzalishaji wa dawa za binadamu na dawa zingine ambazo zitahitajika hapa nchini.
Que durante tantos años hemos venido dando cooperación aquí en Tanzania.
Serikali ya Cuba inaendelea kuimarisha uhusiano wa kihistoria na Tanzania katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya,kilimo na michezo.
Cuba, más allá del inmenso bloqueo que está recrudecido y nos limita a poder adquirir la divisa de la exportación.
Cuba inaiangalia Tanzania kama mfano wa mazuri yanayoendelea kufanyika.
You know very well that the Republic of Cuba has been working with us in a number of priority sectors: education, health, agriculture, tourism, and our meeting this morning were aimed at strengthening these areas.
Jitihada hizi zinafanyika ni kutokana na jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuhakikisha Tanzania inaendelea kushirikiana na mataifa mengine duniani. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.